Salie katika swala lilo la siku ya wanawake, na ni kwamba wanawake wanaposherehekewa ulimwenguni kote katika siku yao muhimu hii, imekuwa siku muhimu hata zaidi kwa kina mama wa kaunti ya Taita Taveta wakati walipokumbukwa kwenye daraja muhimu la maisha yao, daraja la kupata ujauzito, kulea mimba hadi kujifungua salama usalmin. Hii leo mkewe mkuu wa mawaziri Bi Tessy Mudavadi amewasilisha vifaa vya kumtunza mama na mwanawe katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi ili akina mama watimize ndoto zao za kuwa wazazi bila changamoto kupitia wakfu wa Okoa Malaika. Bi Tessy amesema kwamba hii ni hatua muhimu sana ya kupunguza ongezeko la vifo vya kina mama wajawazito na watoto kila wanapojifungua. Mama Mchikirwa Derejai ni mmoja wa kina mama waliojifungua kabla ya muda kamili na ameelezea furaha yake ya kupata vifaa vya kumtunza mtoto wake. Gavana wa Kwale Fatuma Achani aliwakilishwa.
Yes. Thank you so much.
This is a very important equipment to the preterm babies. My request, as you give these items, please, if you can also do some advocacy for preterm mothers who are working. It is very technical for some of us. Imagine you spend like 1 month in a hospital taking care of a child, and your leave days are counted from the day you gave birth.
Tukishirikiana na washirika wenzetu, kuko na vituo kadha vya afya ambavyo tumeweza kufaulu kuwapatia hizi vifaa za kisasa kwa ajili ya kutunza watoto.
99 preterm babies were born within the same period, and unfortunately, 20 died. These numbers are not just statistics. They represent mothers grieving loss of their newborns, families shattered, and dreams unfulfilled. It is a reality that drives us to act with urgency and purpose. Imagine those mothers whose children perished are probably looking at these little ones and saying, "My child would be like that." And that is why we are bringing the incubators, so that mothers who give birth to preterm babies have hope in ensuring the success of their newborn.